Aje? Uko poa? Ongea kidogo tu kwa niaba.
Niko poa.
Kidogo tu, kidogo tu. Kwanza tungependa kujua jina lako nani?
Latifa.
Latifa, hebu niambie ukaribu wako wewe na Hamisa Mobetto.
Hamisa rafiki yangu sana. Ni kama mdogo wangu, rafiki yangu sana kama ndugu. Maana kila sehemu tunakuwa pamoja.
Ile mara ya kwanza anakuambia bana mimi nina jambo langu, ilikuwaje?
Alinipigia dadangu naolewa. Basi nikampongeza, akanipa ratiba zote fresh.
Na wewe ulianza kujua uhusiano wake na Aziz Ki kipindi gani? Sababu ni rafiki wa karibu.
Kiukweli amenificha sana. Ameficha sana. Yaani nimeweza kujua kama nilivyoanza kujua hivyo.
Na baada ya kujua hapa, kama uliuliza swali kwamba Hamisa uko serious na hiki ambacho unaniambia, alikujibu nini?
Yeah, alisema yuko serious.
Na ilichukua muda gani mpaka ndoa sasa?
Hawajachukua muda mrefu sana. Riski tu imefika. Riski ikifika itakuwa.
Siku ya kwanza sasa kukutana labda na shemeji yako na kutambulisha shemeji yako ndo huyu bana, muda sio mrefu tutakwenda kwenye ndoa, nayo ilikuwaje? Ulipokeaje kufahamu kwamba ni mchezaji wa Yanga namba 10 ya kuaminika kwenye kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika na kuonana naye kwa siku hiyo?
Ilikuwa vizuri, ilikuwa ni moment nzuri, tulikutana tu for emergency, tulikutana tu, hatukupanga kuonana hiyo siku. Kwa tulikutana, tukasalimiana, akanitambulisha. Fresh, yuko ni mtu poa pia shemeji yetu.
Ni kitu gani ambacho umekipenda sasa kwenye harusi yake ambapo tayari wewe unaingia ndio yeye anaondoka, yani kwa maana Aziz Ki ndo kaja kuchukua mwali wake, anaondoka, maisha yanaanza mapya.
Yeah, mimi nimefurahi sana. Bado ratiba zinaendelea lakini anaenda anarudi.
Kwa hiyo kuna jambo kubwa zaidi.
Yeah, yani ndo tumefika sasa. Dada zake.
Hongera.
Asante.
Watu wanasemaga hizi ndoa zinazokaribia na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ndoa za uji. Kwa upande wako unaionaje?
Mimi nimeolewa Ramadhani. Mimi nimeolewa Ramadhani kabisa.
Hali ikoje?
Nzuri, usiona tunapendeza, tunatamba. Ingia karibia.
We. Neno lako kwa rafiki yako Hamisa Mobetto kwenye ndoa yake.
Namkaribisha. Yaani mimi namtakia kila la heri, ndoa ni nzuri, ndoa kuna muda chungu, avumilie, yani tupambane, hatuja kushindwa.
Ila mastaa hizo wanaoana.
Pambe tu, kwani raha.
Jux na Priscilla nao wameoana, lakini pia bado comment zile zile. Mastaa wanaoana kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hizi ndoa zidumu.
Ndo ndoa nzuri, ndo ndoa nzuri na ndo ndoa za baraka hizo.
Nakwambia ndoa njoo nipikie uji bana, ikiisha Ramadhani kila mtu kwake.
Hamna, mbona mimi nimeolewa Ramadhani na anakuja Ramadhani nyingine hizo. Na zipo inshallah zitakuja. Mitano tena kama mama tu.
Utabiri wako labda kwa mwenye mahusiano ya Diamond Platinumz pamoja na Zuchu, unaiona ndoa?
Ya, naiona ndoa si Waislamu wote wale. Inshallah. Yaani kama riski itakuwepo tu, labda muda hujafika.
Kila la heri.
Asante.
Okay, ni kutokea hapa maeneo ya Bahari Beach, nyumbani kwa akina Hamisa Mobetto. Alright, nyumbani kwa akina Hamisa Mobetto. Na kama unavyoona ni magari ya kifahari hizo Benzi kabisa zikiwa zimetulia hapa, na hiyo gari ambayo unaiona hapo mbele yako kwenye hizi Benzi mbili, Benzi hii ya kwanza kabisa hapo, Hamisa yuko ndani pamoja na Aziz Ki.
Naonesha mjengo naonesha watu wanachokisikia ndio wanachokifanya.
Ni zoezi hili lilikuwa linaendelea la shamra shamra na ikiwa ni sherehe za hapa na pale.
Mtazamaji wa Global TV,
Tuko hapa kwa ajili ya kusogeza update zote, japo hali ni tete, lakini angalau tunahakikisha basi hatupitwi na kitu, yaani kwamba chochote kinachoendelea tutakuwa tunaendelea kukujuza mdogo mdogo, kwa ambao unatufuatilia, japo hali ni tete, lakini ndio hivyo. Mimi ni Brian Hilary, mwenzangu ni Almando Pablito Escobar, tuko naye hapa kwa ajili ya kusogezea update mbalimbali zinazoendelea juu ya jambo hili kubwa kabisa, mjengo mkubwa huu. Huko ndani ni shamra shamra, biriani kama lote, watu wamevaa kanzu na vitu kama hivyo. Hakika ni hayawi hayawi sasa yamekuwa. Yes.
Angalia ni gari imebeba bwana harusi na bibi harusi ikiwa inatoka hapa nyumbani kwa kina Hamisa Mobetto. Tayari Aziz Ki kachukua mrembo wake na kwenda kuanza maisha mengine.
Yes bwana, hii ni ishara kwamba Aziz Ki sasa.
Ni jambo zuri la kupendeza, ndivyo ambavyo unaweza kusema gari hii ndio ambayo imebeba mrembo huyo hapa nyumbani kuelekea nyumbani kwa Aziz Ki, mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na kama unavyoona yuko umati wa kwa namna yake.
Yes, mastaa mbalimbali, watu mashuhuri.
Hawa ni baadhi ya watu ambao wamejitokeza. Ngoja tusikie na mambo. Inakuwaje? Uko poa? Ongea kidogo tu kwa niaba.
Niko poa.
Kidogo tu, kidogo tu. Kwanza tungependa kujua jina lako nani?
Latifa.
Latifa, hebu niambie ukaribu wako wewe na Hamisa Mobetto.
Hamisa rafiki yangu sana. Ni kama mdogo wangu, rafiki yangu sana kama ndugu. Maana kila sehemu tunakuwa pamoja.
Ile mara ya kwanza anakuambia bana, mimi nina jambo langu, ilikuwaje?
Alinipigia dadangu naolewa, basi nikampongeza, akanipa ratiba zote fresh.
Na wewe ulianza kujua uhusiano wake na Aziz Ki kipindi gani? Sababu ni rafiki wa karibu.
Kiukweli amenificha sana, ameficha sana. Yaani nimeweza kujua kama nilivyoanza kujua hivyo.
Na baada ya kujua hapa, kama uliuliza swali kwamba Hamisa, uko serious na hiki ambacho unaniambia, alikujibu nini?
Yeah, alisema yuko serious.
Na ilichukua muda gani mpaka ndoa sasa?
Hawajachukua muda mrefu sana. Riski tu imefika. Riski ikifika
Siku ya kwanza sasa kukutana labda na shemeji yako, na kutambulisha shemeji yako ndio huyu bana, muda sio mrefu tutakwenda kwenye ndoa, nayo ilikuwaje? Ulipokeaje kufahamu kwamba ni mchezaji wa Yanga namba 10 ya kuaminika kwenye kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika na kuonana naye kwa siku hiyo?
ilikuwa vizuri, ilikuwa ni moment nzuri, tulikutana tu for emergency, tulikutana hatukupanga kuonana hiyo siku. Kwa tulikutana, tukasalimiana, akanitambulisha. Fresh, yuko ni mtu poa pia shemeji yetu.
Ni kitu gani ambacho umekipenda sasa kwenye harusi yake ambapo tayari wewe unaingia ndio yeye anaondoka, yani kwa maana Aziz Ki ndo kaja kuchukua mwali wake, anaondoka, maisha yanaanza mapya.
Yeah, mimi nimefurahi sana. Bado ratiba zinaendelea lakini anaenda anarudi.
Kwa hiyo kuna jambo kubwa zaidi.
Yeah, yani ndo tumefika sasa. Dada zake.
Hongera.
Asante.
Watu wanasemaga hizi ndoa zinazokaribia na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ndoa za uji. Kwa upande wako unaionaje?
Mimi nimeolewa Ramadhani. Mimi nimeolewa Ramadhani kabisa.
Hali ikoje?
Nzuri, usiona tunapendeza tunatamba. Aingie akaribie.
We. Neno lako kwa rafiki yako Hamisa Mobetto kwenye ndoa yake.
Namkaribisha. Yaani mimi namtakia kila la heri, ndoa ni nzuri, ndoa kuna muda chungu, avumilie, yani tupambane, hatujawahi kushindwa.
Ila mastaa hizo wanaoana.
Pambe tu, kwani raha.
Jux na Priscilla nao wameoana, lakini pia bado comment zile zile. Mastaa wanaoana kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hizi ndoa zidumu.
Ndo ndoa nzuri, ndo ndoa nzuri na ndo ndoa za baraka hizo.
Nakwambia ndoa njoo nipikie uji bana, ikiisha Ramadhani kila mtu kwake.
Mbona mimi nimeolewa Ramadhani na anakuja Ramadhani nyingine hizo. Na zipo inshallah zitakuja. Mitano tena kama mama tu.
Utabiri wako labda kwa mwenye mahusiano ya Diamond Platinumz pamoja na Zuchu, unaiona ndoa?
Ya, naiona ndoa si Waislamu wote wale. Inshallah. Yaani kama riski itakuwepo tu, labda muda hujafika.
Kila la heri.